Sana kama unavyoona tuko na mzee wangu hapo, mzee nani?
Dennis.
Dennis. Haya, karibu sana mzee, tunaomba ututambulishe dawa zako zinatibu nini na nini. Kama tunakuona umeshika gome hilo, tueleze linaitwa gome gani uliloshika mkononi?
Msongwa.
Unaitwa ni dawa ya nini huo msongo?
Msongwa inatibu taifodi, amiba, tumbo la kunyonga, kunguruma, tumbo la kujaajaa gesi, U.TI, malaria,
Aha. Eh. Eh. Ndio. Aha. Aha. Hadi U.TI inatibu. Aha.
malaria basi.
Ndio. Matumizi yake sasa, kwa mtu asiyeufahamu huo mti wa msongwa, matumizi yake na ni dawa ambayo inapatikana vipi? Mtu akitaka kuipata hiyo dawa anaipataje na matumizi yake anatumiaje?
Hii unakatakata tudogo tudogo, unachemsha, ukichemsha unaichuja, unaweka kwenye chupa cha maji safi cha lita 1.5, unakunywa asubuhi, mchana na jioni, kikombe cha chai.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Eh. Ndio. Kikombe cha chai. Kwa mtu mwenye matatizo ya amiba, typhoid, U.TI, malaria inamaliza.
Ndio hii inamaliza.
Na kwa ukubwa wa magome haya mtu anaweza akatumia ugome ukubwa gani wa gome gani ambalo inaweza ikatibu maradhi hayo?
Kama hii anachemsha, anajaza kile kichupa cha maji safi cha lita 1.5.
Yeah. Lita 1.5.
Moto.
Kwa mfano kama lile pale, sawa, wanafahamu maji ya lita 1.5. Kila mtu anafahamu maji ya lita 1.5. Sawa, huo tulikuwa tunatambulishwa na mzee wetu, mzee nani?
Dennis.
Mzee Dennis, miongoni mwa tiba inayopatikana katika mti wa msongwa. Kama tunavyofahamu msongwa. Wewe Dura, sikilize. Msongwa umekuwa ni dawa ambayo imekuwa ikitibu magonjwa mengi sana, na mzee, tunaomba ututambulishe pia na mti huu unatibu magonjwa gani na unaitwa mti gani kwanza na unatibu nini na nini? Safi.
Hii
Ndio. Ongea na huyo huko.
inaitwa nanyanga.
Inaitwa Nanyanga.
Nanyanga.
Inatibu nini na nini hiyo nanyanga?
Hii inatibu mshipa na nguvu za kiume.
Ndio. Mshipa na nguvu za kiume.
Na nguvu za kiume
Matumizi yake inakuwaje hiyo nanyanga? Kwa sababu tunavyofahamu sasa hivi vijana wengi imekuwa ni gonjwa kubwa la upungufu wa nguvu za kiume. Kwa hiyo unataka kutuaminisha kabisa mzee, hiyo inaweza ikamaliza kabisa hilo tatizo.
kama kawaida.
Kwa mfano mtu akiitumia kwa usahihi hiyo anaweza akawa anapiga kama goli ngapi hiyo akiitumia?
Hii hata ine ndio wastani wa dawa
Wastani wa ngoma 4.
hii. Ngoma nne.
Mundende anakausha 4. Haya, matumizi yake nikoje?
Anakatakata tudogo tudogo, anachemshia pamoja na magadi,
Ndio. Magadi. Aha. Baada ya hapo
anakunywa asubuhi, mchana na jioni.
kipimo kiasi gani kama mzizi kama huo hapo?
Atudogo tu, hata akafikisha kakombe ka chai tudogo
Anakunywa asubuhi, mchana na jioni. Maji kiasi gani? Kwa mfano kama mzizi mmoja kama huu hapo tunauona huu.
Huu hii
Maji kama kiasi gani?
anachemsha lita 1.
Lita 1 ambao atakunywa asubuhi, mchana na jioni. Akimaliza hayo maji tatizo limeisha.
Aishagi nguvu mapema, anaendelea tu kutumia.
Anaendelea kutumia. Anachemsha, anaongeza maji. Sawa. Na tunaona kuna kitu kingine hapo kiko mbele yetu chini hapo kwenye box kinaitwaje? Tunaomba tukifahamu kwa jina kinaitwaje?
Inaitwa chitupi. Chitupi
Chitupi. Matumizi yake na inafanya kazi gani?
hii inatibu amiba ambayo ndio ndonda.
Amiba. Ndonda. Aha, inatibuje hiyo?
Hii
Ndio.
ukiponda ponda unachemsha maji ya vuguvugu, unaipiga bomba.
Ndio. Aha. Ndio. Unapiga bomba. Sawa.
Au ukiponda ponda unailoweka kwenye dishi la maji, inalala humo humo.
Ndio. Aha. Ndio. Hamna funguo, muangalie huko juu.
Asubuhi yake unakalia.
Unakalia kwa wale wasioweza kupiga bomba.
Kujipiga
Bomba lenyewe si ndio kama hili unalotumia kupiga bomba, au bomba lile la mpira? Kuna bomba kama hili hapa, anaweza akatumia hili au lile la mpira.
la mpira la mpira la mpira
Sawa. Kwa ujazo wa kiasi gani maji kwa mtu ambaye anapiga bomba? Anatumia maji kiasi gani kama anapiga bomba?
kama mtu mzima siringi 2.
Silinji 2, asizidishe,
Siringi 2, siringi 2 zinatosha, maana watoto ni kamoja tu.
zisizidi silinji kamoja. Kwa hiyo mtu asizidishe
Watu kama sisi siringi 2.
2. Chitipi inaitwa, umesema inaitwa Chitupi.
Chitupu.
Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa dawa zetu ambazo yuko nazo mzee hapa na anazitambulisha, na ni dawa ambazo zimekuwa zikifanya vizuri sana sokoni, kama hiyo na Chitupi, kuna hii msongwa, kuna na hii hapa inaitwaje na nyanga.
Na nyanga.
Kama tumefahamu mzee, tuambia na nyanga ni mundende, mundende ndende. Na zipo dawa nyingi anazo mzee, lakini leo tunakuletea dawa hizi tatu tu kwa kukutambulishia. Karibu sana na mzee, tunaomba mawasiliano yako, namba yako. Kwa mfano mtu ameona na anataka akutafute mawasiliano, tunaomba tupe mawasiliano yako. Namba yako ni
Ni 07 59 55 70 54 mwisho.
07 59 55 70 54 mwisho. 07
59 55 70 54.
59 55 70 54. Ndiyo, hayo ndio mawasiliano ya mzee. Kama unataka kumtafuta kwa huduma ya kupata dawa zake, unaweza kumtafuta kwa namba hizo, pia tutaziandika kwenye video yetu. Karibu sana tujifunze kutoka kwa mzee wetu.